Hero mtoto mzuri, nina furaha kubwa kukutana na wewe tena leo katika kipindi chetu kizuri cha kujifunza neno la Mungu. Ni wakati mzuri tena mwafaka ambao ninaamini umechukua daftari lako na au wewe pamoja na rafiki zako tayari mmekaa nyuma ya laptop yenu au simu na kadhalika, mko tayari kabisa kuweza kujifunza neno la Mungu. Ninakukaribisha kwa moyo wangu wote nikiamini ya kwamba siku ya leo itakuwa njema kwako na utaifurahia sana sana sana. Mtoto mzuri, kabla tujaendelea na yale mambo ambayo nimekuandalia leo, hebu tuchukue nafasi hii kumwomba Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii nzuri tena ambayo sisi watoto wako tunakwenda kujifunza neno lako. Kamsaidie kila mmoja wetu kuelewa kile ambacho tunatakiwa kukielewa kutoka kwako, kwa maana neno lako ni uzima na neno lako ni chakula cha roho zetu. Kwa jina lako tunakabidhi haya mikononi mwako tukiomba na kushukuru, amen. Asante mtoto mzuri. Leo tutakuwa na somo zuri sana. Nikukumbusha kidogo, wiki iliyopita unakumbuka ulijifunza nini? Malaika wa Mungu, si ndio? Ulijifunza kuhusu malaika walioumbwa na Mungu, kwamba Mungu aliumba malaika wengi ambao walikuwa na kazi moja tu ya kumtumikia Mungu, lakini pia walikuwa wajumbe wake. Na leo tutakuwa na somo jingine tena ambalo linazungumzia malaika aliyeasi. Sema malaika aliyeasi. Naam, hilo ndiyo somo letu la leo. Kwa hiyo jiandae, kaa tayari kujifunza, na utajifunza mambo mengi sana katika kipindi cha leo. Na kama kawaida, siko peke yangu, niko na walimu wenzangu ambao wamekuandalia igizo zuri. Wanakuletea hadithi tamu kweli kweli ambayo bila shaka utakwenda kuipenda. Kwa hiyo ninakukaribisha sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, twende tukaangalie hadithi yetu.
Hey John, unakwenda wapi?
Ah, Kalo. Ah, nakwenda kusikiliza hadithi za pepo.
Si ulimwambia mama huendi tena kusikiliza hadithi hizo kule kwa rafiki zako?
Ah, hapana Kalo. Mimi siendi kwa hao rafiki zangu.
Ila
Naenda kwa mjomba Peter kusikiliza hadithi za malaika wa aina yake katika Biblia.
kwa hiyo unaenda kwa mjomba Peter?
Vipi unaonaje twende wote?
Bila shaka.
Poa, basi nakusubiri.
Afadhali pepo wote katika Biblia ni wema, kwa hiyo hakuna wa kutisha kwangu.
Basi fanya haraka twende.
Sawa, twende.
Poa. Ah, shikamoo mjomba Peter.
Karibuni wanangu, karibu
Asante.
Ah, asante mjomba.
mkae.
Asante.
Asante. Ah.
Yeah, nimefurahi sana kuwaona.
Ndiyo.
Ndiyo mjomba.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Nzuri, habari ya hapa.
Hapa ni kwema kabisa. Yaani nilikuwa nimetoka shamba nimechoka, baada ya kuoga sasa nijipumzishe hapa.
Ndiyo.
Kasoma soma kidogo Biblia. Sasa nimeona sasa acha nipumzike.
Ah, mjomba, tumekuja kujifunza hadithi ya malaika wa aina yake katika Biblia.
Naam. Oh, safi sana wanangu.
Ndiyo.
Mnapenda sana kujifunza mambo ya
Ndiyo.
Ndiyo mjomba.
Biblia, mambo ya neno la Mungu.
Ndiyo.
Kweli mjomba.
Ya. Hivi mnakumbuka nilisema ya kwamba Mungu aliwapa malaika wengine kazi maalum?
Ndiyo, tunakumbuka mjomba.
Ndiyo mjomba, tunakumbuka.
Mnakumbuka sana.
Ndiyo.
Ndiyo.
Vizuri sana. Mungu hakuumba malaika wakiwa wamefanana kwa kila jambo. Baadhi walikuwa na sura ya kuvutia, wenye akili sana na wenye hekima ya kiwango cha juu. Na Mungu aliweza kumuumba mmoja wa malaika ambaye alikuwa na sura nzuri na ya kuvutia kuliko malaika wengine wote. Na huyu alikuwa pia na hekima sana. Jina lake alikuwa anaitwa Lucifer.
Lucifer.
Yeah.
Jina zuri sana hilo mjomba.
Sana. Na Mungu akamweka Lucifer kuwa mkuu wa malaika wengine.
Mjomba, Lucifer si alimpenda sana Mungu kwa kumpa cheo kikubwa namna hiyo?
Naam. Hujakosea mwanangu Karo. Lucifer alitakiwa ampende Mungu, amtii na kumtumikia kupita malaika wengine. Lakini siku moja baada ya kitambo kidogo, Lucifer alijivunia ule uzuri aliokuwa nao, akakusudia kuchukua nafasi ya Mungu kama mtawala wa vitu vyote, na ndipo yeye akaasi ile mamlaka au ule ukuu aliopewa na Mungu.
Sasa mjomba, umetuambia kwamba Mungu aliumba malaika wote wakiwa ni wema.
Na ndiyo
Sasa ilikuwaje Lucifer akaasi? Si Mungu aliumba malaika wote wakiwa ni wema?
ni kweli mwanangu John, Mungu aliumba malaika wote wema, aliwapenda sana na aliwachukulia sana.
Sasa mjomba, umetuambia kwamba Mungu aliumba malaika wote wakiwa ni wema.
Ndiyo.
Sasa ilikuwaje Lucifer akamwasi Mungu? Si Mungu aliumba malaika wote wakiwa ni wema?
Hujakosea, uko sahihi, ndivyo ilivyo mwanangu John. Mungu aliumba malaika wote wema na aliwapenda sana, na pia aliweza kuwachukulia vizuri sana. Hivyo hakukuwa na sababu yoyote ya malaika kufanya uovu, hasa Lucifer. Lakini ikatokea Lucifer akaasi kwa Mungu, hivyo akawa wa kwanza kufanya uovu.
Alifanya vibaya sana mjomba.
Hakika mwanangu Karo, na cha kusikitisha zaidi, malaika walio wengi walimfuata Lucifer na kukosa utii kwa Mungu, na ilisikitisha sana. Na Lucifer yeye akawa ndio mkuu wao.
Mjomba Peter,
Naam.
je, Mungu alijua walichokuwa wanakifanya Lucifer na wafuasi wake?
Ndiyo John, Mungu alijua, kwani alijua kila kitu alichokuwa anakiwaza. Na pia naomba mkumbuke kwamba Mungu yupo kila mahali na anajua yote. Hivyo alijua kila walichokuwa wanakipanga.
Mjomba, lazima Mungu atakuwa alihuzunishwa sana na malaika kuasi.
Naam.
Sasa aliwafanyaje?
Mwanangu Karo, katika Biblia hii tunasoma kwamba Mungu ni wa pekee tena ni wa kweli. Kwa hiyo Mungu asingeweza kumruhusu Lucifer achukue nafasi yake, akamwondoa Lucifer kwenye nafasi Yake ya uongozi juu ya malaika wengine. Lucifer na malaika waliomfuata walifukuzwa wote mbinguni na hawakuwa tena watumishi wa Mungu. Mungu akambadili jina akamuita Shetani.
Shetani?
Yeah. Badala ya Lucifer akamuita Shetani.
Kwani shetani maana yake nini mjomba?
Shetani maana yake adui. Na Mungu aliweza kuandaa sehemu ya adhabu ya milele ambayo ni ziwa la moto. Na humo ndimo Lucifer na malaika wote waovu atawaingiza humo.
Basi Mungu atakuwa ni mwenye nguvu sana.
Sa? Tena kweli.
Lakini mjomba, hadithi hii ya Lucifer ndo inafika mwisho mjomba leo.
Unapenda sana hadithi wewe.
Hata wewe mwenyewe mbona unapenda hadithi?
Msijali. Bado Biblia inamuelezea kuhusu Lucifer.
Sawa.
Karibuni sana.
Haya mjomba, tunashukuru sana.
Mjomba, tumeacha kazi nyumbani.
Ngoja tuende mjomba.
Nendeni mfike salama.
Sawa.
Msisahau kila ninachowaambia kila siku, hasa kwa wakati tuliokuwa nao.
Ndio.
Niwaambia muepuke kusalimiana ovyo mikono na watu. Jitahidini kunawa mikono. Lakini pia msipende kwenda kwenye mikusanyiko kusanyiko ya watu.
Sawa, mjomba.
ili kuepuka na janga hili la maambukizi ya ugonjwa wa corona.
Sawa.
Bakini nyumbani.
Sawa.
Kama mnaweza.
Haya mjomba, baki salama.
Sisi tunaenda.
Okay, msalimieni sana mama.
Haya.
Sana, karibuni tena.
Asante sana. Nafikiri umefurahia hadithi, mtoto mzuri, na bila shaka umejifunza mambo mengi kupitia hadithi yetu, kupitia watoto wenzako ambao ni John na Carol. Sasa nakwenda kukuuliza maswali. Sawa? Nakwenda kukuuliza maswali machache tu ambayo yanahusiana na hiyo hadithi. Swali la kwanza linasema hivi: je, malaika wengine waliumbwa wakiwa waovu? Je, malaika wengine waliumbwa wakiwa waovu? Unajibu ndio au hapana. Haya, andika jibu lako hapo chini. Okay, swali la pili linasema hivi: ni nani mwenye nguvu sana? Ni nani ambaye ana nguvu sana? Hilo ni swali la kuchagua, eh? Machagulio yake ni kama yafuatayo. A, Lucifer. B, Mungu. C, malaika. Haya, andika jibu lako. Asante, bila shaka umeshaandika jibu lako. Swali la tatu linasema hivi: je, Lucifer alipatwa na mambo gani pale alipomwasi Mungu? Lucifer alipatwa na mambo gani pale alipomwasi Mungu? A, alipewa zawadi nzuri. B, hakupatwa na jambo lolote. C, Mungu alimuondoa mbinguni. Andika jibu lako sahihi. Asante. Swali la tano linasema hivi: jambo gani jingine ambalo Mungu atamtenda Lucifer pamoja na malaika wake waovu? Jambo gani jingine ambalo Mungu atamtenda Lucifer pamoja na malaika wengine waovu? A, hatamtenda jambo lolote. B, adhabu kali katika ziwa la moto. C, atawarudisha mbinguni. Haya, andika jibu lako. Asante kwa kujibu maswali hayo mazuri. Sasa nakupa majibu ya maswali hayo. Tafadhali jisaishie mwenyewe au mama yako au mzazi wako akusaishie ili kwamba tujue umepata mangapi. Swali la kwanza Ni malaika je, malaika wengine waliumbwa wakiwa waovu? Jibu ni hapana. Hilo ndio jibu lake. Swali la pili, jibu lake ni B, Mungu. Sawa? Saisha. Swali la tatu, jibu lake ni ndio. Ndio. Umenielewa mtoto mzuri? Swali la nne, jibu lake ni C, Mungu alimuondoa mbinguni. Mungu alimuondoa mbinguni. Ndio swali la nne hilo. Swali la tano, jibu lake ni B, adhabu kali katika ziwa la moto. Jisaishie, umepata mangapi? Hesabu hapo. Umepata yote? Makofi kwako tafadhali. Hata kama umepata mawili, matatu au moja, umejitahidi napo. Hata kama umekosa yote, utapata siku nyingine, sawa? Haya, nakupigia zawadi yako hiyo. 1, 2, 3. Na sasa kabla tujaendelea na kwenda kumkaribisha mwalimu mwingine tena ambaye atakuleteni mstari wa kukumbuka au mstari wa somo letu la leo. Asante, karibu mwalimu, waletee watoto wetu mstari wa kukumbuka.
Habari mtoto mzuri, au jambo? Kwa majina naitwa Mwalimu Lucy David, ni mwalimu ambaye nimekuletea mstari wa kukumbuka katika somo letu la malaika aliyeasi. Mstari wetu wa kukumbuka unatoka katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11. Nitasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, Ee Bwana, nao umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Tarudia tena. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, Ee Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Mtanifuatisha sasa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, Ee Bwana, nao umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Tarudia kwa mara ya mwisho. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, Ee Bwana, nao umetukuzwa u mkuu juu ya vyote. Asante mtoto mzuri, natumaini utakuwa umenielewa. Sasa mtoto mzuri, utakuwa unajiuliza ukuu ni nini?
Ukuu ni kile kitu kilicho kikubwa juu ya vitu vyote. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa kuliko vitu vyote vilivyopo mbinguni na duniani pia. Neno jingine tena hapa, uweza. Uweza ni yule mtu mwenye uwezo. Ni Mungu mwenye uwezo juu ya vitu vyote vilivyo duniani na vilivyo mbinguni. Na utukufu. Utukufu ni heshima. Kwa hiyo Mungu anastahili kuheshimiwa. Enzi. Enzi ni mamlaka na ni utawala. Kwa hiyo Mungu ni mtawala wa vitu vyote vilivyopo duniani hata vilivyopo mbinguni pia. Asante mtoto mzuri, natumaini utakuwa umenielewa. Mimi kwa leo naishia hapa, tutaonana tena wakati mwingine. Bye.
Asante. Baada ya kusikiliza huo mstari wa kukumbuka, kila mtu naomba aushike huo mstari, aukariri na aufanyie kazi katika maisha yake. Sasa tunaingia katika somo letu moja kwa moja. Pointi ya kwanza inasema hivi: nafasi ya Lucifer mbele za Mungu mbinguni. Nafasi ya Lucifer mbele za Mungu mbinguni. Andika hiyo pointi yetu, ndio pointi yetu ya kwanza. Mungu hakuumba malaika wote wakiwa wanafanana kwa kila kitu. Wengine walikuwa wazuri zaidi. Nafikiri umesikia hata kwenye hadithi kule jinsi mjomba Peter alivyosema, malaika walikuwa wanatofautiana viwango, walikuwa wanatofautiana uzuri, walikuwa wanatofautiana hekima na akili, hawakuwa wanafanana wote. Sawa watoto wazuri? Wapo wengine ambao walikuwa na akili kuliko wengine, wengine walikuwa na hekima kuliko wengine. Na malaika mkuu kuliko wote alikuwa anaitwa Lucifer. Mjomba ameshatueleza hilo jambo. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Lucifer. Huyo ndiye alikuwa malaika mkuu kuliko wote. Na Mungu alimpa Lucifer nafasi ya muhimu sana mbinguni. Alikuwa na nafasi ya muhimu sana kule mbinguni. Huyu Lucifer alipewa nafasi na mamlaka ya kuwa mkuu juu ya malaika wengine wote. Yaani yeye ndo alikuwa kama vile kiranja, kama vile kiranja mkuu. Nafikiri shuleni kwenu kuna viranja, kuna kiranja mkuu au dada mkuu au kaka mkuu. Kwa hiyo Lucifer alikuwa kama kiranja, alikuwa ndiye mkuu wa malaika wengine wote. Alikuwa na cheo kikubwa sana kule mbinguni. Na Lucifer kama uumbaji wote wa Mungu aliumbwa akiwa mkamilifu kabisa kabisa. Alikuwa mkamilifu kwa sababu kila kitu ambacho Mungu anakifanya ni kikamilifu. Sawa watoto wazuri, kama ambavyo mmesikia kwenye hadithi yetu. Sasa hebu tusome Biblia juu ya point hiyo tuone inasemaje. Kitabu cha Ezekiel sura ya 28 mstari wa 15 unasema hivi: ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hiyo anayezungumzwa hapo, watoto wazuri, ni Lucifer. Alikuwa mkamilifu kabisa tangu siku ile alipoumbwa mpaka siku ile uovu ulipoonekana ndani yake. Sawa watoto wazuri. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba sasa kwa nini aliasi kama alikuwa mkamilifu? Mara zote inaonekana kwamba Mungu huwa anatoa nafasi ya kuchagua. Kila mtu au kila kiumbe wake aliyemuumba amempa nafasi ya kuchagua. Anakuumba ukiwa mkamilifu, lakini unakuwa na nafasi ya kuchagua. Unaweza ukachagua kumtii au kutokumtii. Unaweza ukachagua kumpenda au kutokumpenda. Nafikiri hata wewe mwenyewe mtoto mzuri una hiyo nafasi. Unaweza ukaamua kumpenda Mungu au kutokumpenda. Unaweza ukachagua kumtii Mungu au kutokumtii Mungu. Kama vile ambavyo unaweza ukachagua kuwatii wazazi wako au kutokuwatii. Lakini mimi nakushauri uchague kumtii Mungu. Sawa mtoto mzuri? Lakini pia uchague kuwatii wazazi wako. Tuangalie point yetu ya pili. Inazungumzia, inasema uasi wa Lucifer. Uasi wa Lucifer. Andika hiyo point. Kwa kuwa Lucifer aliumbwa na Mungu na kupewa nafasi ya juu sana, akiwa na mamlaka juu ya wengine wote, alipaswa kumpenda Mungu na kumtii kabisa, kwa sababu kwanza alikuwa amependelewa, amepewa sura nzuri kuliko wengine, amependelewa vitu vingi. Kwa hiyo Kikawaida tu alipaswa kumpenda Mungu zaidi Lucifer. Alipaswa kumtii Mungu zaidi kwa sababu yeye alikuwa amependelewa na Mungu. Lakini pia alitakiwa mtumikie Mungu kwa nguvu zaidi kwa sababu ya upendeleo ambao alikuwa amepewa na Mungu. Lakini baada ya muda Lucifer akajivunia uzuri wake, akajivunia ile nafasi yake aliyopewa ya ukuu. Sawa watoto wazuri, tusome mstari mwingine tena wa Isaya sura ya 14 mstari wa 13. Tuone jinsi ambavyo Lucifer alisema. Angalia, nasoma hapa mstari wa 13 hadi wa 15. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa manukato, katika pande za mwisho za kaskazini. Umeona mtoto mzuri? Mstari wa 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lucifer akataka kujiinua juu afanane na yeye aliye juu, yaani afanane na yeye aliyemuumba. Umeona mtoto alifanya kosa kubwa sana. Alitaka kuwa juu sana kuliko Mungu. Lucifer alitaka kuchukua nafasi ya Mungu ili awe mtawala wa vitu vyote. Simesikia hata kwenye mstari wa kukumbuka mwalimu amesema kwamba Mungu ndiye mtawala wa vitu vyote, si ndio? Ehe, kwa hiyo Lucifer akataka kuchukua hiyo nafasi eti ampindue Mungu. Yeye ndiye awe mtawala juu ya vitu vyote, hata Mungu mwenyewe ambaye amemuumba Lucifer mtawale. Ndio kitendo ambacho Lucifer alitaka kukifanya. Lucifer aliasi mamlaka ya Mungu yaliyokuwa juu yake. Kwa njia hiyo Lucifer akaasi mamlaka ya Mungu yaliyokuwa juu yake. Hebu tuangalie bango au picha ambayo inaonyesha kuasi. Soma hapo, angalia nini maana ya kuasi. Inasema kwamba kuasi ni kufikiri au kutenda kinyume cha mwenye mamlaka. Kutenda kinyume au kufikiri kinyume cha yule ambaye ana mamlaka kuliko wewe, ndio kuasi. Sawa mtoto mzuri? Kwa jamani, kuasi ni jambo baya sana, sio jambo zuri. Hata wewe mtoto mzuri hutakiwi kuasi. Hutakiwi kuasi wazazi wako, hutakiwi kuasi mamlaka ya wazazi wako pale nyumbani. Lazima ujitambue kwamba wewe ni mtoto na wao ni wazazi. Kile ambacho wamekuagiza utende, usiwe na ukaidi. Unapokuwa unaasi, unafanya tofauti. Wazazi wamekwambia ufanye hivi, wewe ufanye. Wamekwambia uende shule, wewe huendi. Wamekwambia ukae nyumbani usizunguke zunguke, kuna corona, wewe unaenda kuzunguka barabarani huko. Unaasi maagizo ya wazazi wako. Hilo ni jambo ambalo Mungu hapendi, na kuna adhabu katika kufanya hivyo. Kwa hiyo chochote Lucifer aliasi dhidi ya Mungu na ndiye alikuwa wa kwanza kufanya uovu. Uovu ni kitu chochote ambacho ni tofauti na kile ambacho Mungu anataka ufanye. Ukifanya tofauti na hapo, huo ni uovu. Sawa mtoto mzuri? Nimeshawaambia kwamba Lucifer alifanya uovu au aliasi. Pamoja na kwamba aliumbwa mkamilifu lakini akaasi. Hiyo ni kwa sababu alikuwa amepewa uwezo wa kuchagua, kama ambavyo sisi wote tumepewa uwezo wa kuchagua. Tuangalie pointi yetu ya tatu. Pointi yetu ya tatu inasema hivi: malaika wengine walimfuata Lucifer katika uasi wake. Unaona mtoto? Malaika wengine na wenyewe tena wakamfuata Lucifer katika uasi wake. Andika hiyo pointi yetu. Kwa hiyo malaika wengine wengi tu wa Mungu ambao walikuwa ni malaika wa Mungu, wanaishi kule mbinguni pamoja na Mungu, wameumbwa ili wamtumikie Mungu, wakamfuata Lucifer katika uasi wake. Wakasema, yeye na sisi tunakupenda wewe, tunataka wewe uwe ndiye Mungu wetu. Wakamfuata Lucifer katika uasi wake. Lucifer akawa kiongozi wao. Waliungana na Lucifer katika kumwasi Mungu. Sawa watoto wazuri? Ukisoma Mathayo, tusome pia kitabu hicho, Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Hao malaika zake ndio tunawataja hapa, walikuwa ni malaika wa Mungu, wakaungana na yeye katika uasi wake. Kwa wote wakamwasi Mungu kwa pamoja. Sawa watoto wazuri? Okay, tuangalie pointi ya 4. Tuangalie pointi ya 4. Inasema hivi: Mungu alijua kile ambacho Lucifer na malaika wengine walikuwa wanakipanga. Nafikiri mmesikia vizuri kabisa kwenye hadithi yetu. Alijua kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Alijua ambacho Lucifer na malaika zake walikuwa wanafanya nini? Wanakipanga. Hata tukisoma ule mstari ambao tumeshasoma, mstari wa Isaya 14 mstari wa 13, unasema kwamba nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Umeona? Kwa hiyo Mungu alikuwa anaelewa mawazo yake. Si kusema moyoni ndiyo kuwaza, si ndio? Ehe, kwa hiyo alivyowaza tu moyoni mwake kwamba nitapanda niwe juu ya Mungu, Mungu akaelewa. Mungu alitambua mawazo yake. Hata sisi, mimi na wewe, Mungu anaweza kujua mawazo yetu tunayoyawaza, kwa sababu yeye anajua kila kitu. Kwa sababu Mungu yupo kila mahali nyakati zote na anajua kila kitu. Hauwezi kumficha chochote. Sawa mtoto mzuri? Unaweza kuwaficha wazazi wako, lakini huwezi kumficha Mungu. Unaweza kuwaficha walimu wako shuleni au kanisani au msikitini, lakini huwezi kumficha Mungu. Anajua kila kitu. Alijua kila kitu ambacho Lucifer na malaika zake walikuwa wanapanga. Mungu aliziumba roho zote na alijua walichokuwa wanafikiri na kukipanga. Alijua kuwa Lucifer aliingiwa na kiburi na akataka kuchukua nafasi ya aliyemuumba. Alikuwa anafahamu. Sawa watu wazuri. Mungu aliyajua mawazo ya Lucifer na ya wale malaika wengine wote waliokuwa waasi. Hakuna kinachoweza kuwa siri mbele za Mungu. Hakuna hata kimoja. Tusome Waebrania sura ya 4 mstari wa 13. Unasema hivi: wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Yaani hakuna kitu chochote ambacho kimefichwa mbele za Mungu, anajua vitu vyote. Sawa mtoto mzuri, hatuwezi kumficha. Kwa hakuna kiwezacho kumshtua Mungu. Yaani huwezi ukatenda kitu Mungu akashtuka kwamba ametenda. Anakuwa anajua tayari, kwa sababu anajua mpaka mawazo yetu. Anafahamu kila kitu kabla hakijatokea. Kwa alijua kabla Lucifer hajaasi, yeye alikuwa ameshajua. Lakini pia hujua kile tunachofikiri hata kabla ya wazo kuja katika fahamu zetu. Yaani hata kabla ya wazo halijaja kwako, yeye anakuwa ameshajua kile ambacho utakifanya. Mungu huona kila kitu. Sawa mtoto mzuri, ana uwezo wa kuona kila kitu. Tuangalie pointi nyingine. Inasema hivi: Mungu aliwafukuza Lucifer na wafuasi wake kuto kuendelea kuwa wafuasi wake. Umeona sasa hasara ya kuasi hiyo. Lucifer alikuwa na nafasi nzuri, alikuwa na cheo kizuri, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanapata kila kitu, lakini wakaasi. Matokeo yake Mungu alimfukuza Lucifer pamoja na malaika zake wote wale ambao wameasi waondoke, wasiendelee kuwa watumishi wa Mungu tena. Kwa hiyo Mungu asingeweza kumruhusu Lucifer achukue nafasi yake. Asingeweza kufanya kitu kama hicho. Kumbuka kwamba Mungu ni mtakatifu, yeye ni mkamilifu na mwenye haki katika kila jambo analolifikiria na kutenda. Yeye ni mkamilifu katika mambo yote. Hakuna awezaye kuchukua nafasi ya Mungu kwa kuwa yeye ni wa pekee na wa kweli. Hakuna, yuko peke yake mwenye nguvu zote. Hakuna kiumbe chochote kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo Lucifer asingeweza kuchukua nafasi ya Mungu. Sawa mtoto mzuri. Mungu alimuondoa Lucifer katika nafasi yake nyeti ya uongozi juu ya malaika wengine. Alimtoa, akamfuta kile cheo alichokuwa nacho juu ya malaika wengine, akamnyang'anya yale malaika, yale mamlaka aliyokuwa nayo, akampokonya yale madaraka, aliyokuwa nayo juu ya malaika wengine kwa sababu amefanya uasi. Pia aliwaondoa malaika wengine waliomfuata Lucifer kwenye nafasi zao za utumishi. Hawakuendelea tena kuwa watumishi wa Mungu. Wote wale malaika wote akawaondoa kwenye nafasi zao mbalimbali walizokuwepo za utumishi, akawaondoa kwenye nafasi zao wasiendelee tena kuwa watumishi wa Mungu. Jambo baya sana lilifanyika hili, mtoto mzuri. Sasa tunamjua Lucifer kwa majina mengine kama vile shetani, mwovu au mwovu au ibilisi. Si umekuwa ukisikia mtoto mzuri shetani, shetani. Kwa shetani ndio huyo alikuwa anaitwa Lucifer zamani. Alikuwa ni malaika mzuri sana. Lakini siku hizi baada ya kufukuzwa mbinguni anaitwa nani? Umesikia Tanko Peter amesema Mungu akampa jina jingine, akasema kuanzia sasa hivi wewe utaanza kuitwa shetani. Maana yake muovu wewe, ibilisi. Kwa haitwi Lucifer tena. Sawa? Lakini pia na hata wale malaika wengine wale ambao waliasi pamoja na Lucifer ndio ambao leo wanaitwa mapepo. Sio unasikia wachungaji na watumishi wengine wanakemea, wanasema toka kwa jina la Yesu, toka pepo, toka kwa jina la Yesu. Wanasema natoka, natoka. Ehe, hayo yanaitwa mapepo. Hao ndio malaika ambao waliasi pamoja na Lucifer. Sawa mtoto mzuri? Umeelewa sasa eh? Haya. Shetani na wafuasi wake au hayo mapepo hawakuendelea kuishi mbinguni. Unafikiri aliwatoa tu kwenye nafasi zao alafu akawacha huko kwa mbinguni? Hawakuendelea kuishi mbinguni. Katika kitabu cha Ayubu, Biblia inatuambia kwamba shetani ana uwezo wa kuongea na Mungu. Tunaona kwamba siku moja watoto wa Mungu walikuwa wamekusanyika mbinguni, shetani naye akaenda. Mungu akamuuliza umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka zunguka huko duniani. Kwa hiyo shetani pamoja na mapepo yake na wafuasi wake wanazunguka zunguka huku duniani ambako walitupwa, walifukuzwa mbinguni wakatupwa huku duniani, na wanazunguka zunguka muda wote. Hata hapo ulipo shetani yupo na wafuasi wake ambao ni mapepo, wanazunguka zunguka wakijaribu kufanya mambo mabaya. Sawa mtoto mzuri? Hiyo ni Ayubu sura ya kwanza mstari wa 7. Utaenda kusoma kwa muda wake, andika. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 7. Pointi inayofuata ya 6 inasema hivi: Mungu aliandaa sehemu mbaya sana inayoitwa ziwa la moto kwa ajili ya Lucifer na mapepo. Aliandaa sehemu mbaya sana inaitwa ziwa la moto, na aliandaa au jehanamu, huwa unasikia wanasema ni sehemu mbaya sana ambayo ni moto mkubwa, yani kama vile ziwa Victoria au ziwa Nyasa au ziwa Tanganyika au ziwa Turkana au ziwa lolote ambalo unalifahamu kubwa. Sasa fikiria yale maji yote unayoona mle ziwani ni moto. Ni sehemu mbaya ambayo ina moto mkali. Mungu ameiandaa kwa ajili ya shetani na wafuasi wake wote, mapepo yote, na hata watu wengine ambao watamtii shetani, watakataa kumtii Mungu, wakamtii shetani, wakamfuata shetani, na wao ataenda nao huko huko. Mungu atamtupa pamoja na wao kwenye hilo ziwa la moto. Sawa mtoto mzuri, jitahidi sana usiwe mmoja wapo. Kwa siku moja wakati ujao Mungu atamtupa shetani na malaika wake katika ziwa hilo la moto na kuadhibiwa milele. Haya mtoto mzuri, tuangalie kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10. Unasema hivi: na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Umeona? Kwa hiyo Lucifer atatupwa, au shetani pamoja na wafuasi wake watatupwa katika ziwa la moto. Sawa, hilo ambalo linaitwa Jehanamu. Sawa mtoto mzuri. Kwa hiyo hata wewe mtoto mzuri jitahidi sana usije ukamwasi Mungu, kwa sababu kuna adhabu, kuna adhabu katika kumwasi Mungu, kuna adhabu katika kuto kumtii Mungu. Unapokosa utii kwa Mungu kuna adhabu. Sawa? Haya, tuangalie pointi yetu ya mwisho inasema Lucifer na malaika wake wanamchukia Mungu. Lucifer na malaika wake au mapepo, yani shetani pamoja na mapepo Wanamchukia Mungu. Hiyo ndiyo pointi yetu ya mwisho. Tangu siku ambayo Mungu alimuondoa Lucifer na malaika wake kutoka mbinguni hata leo, wamekuwa wakipigana dhidi ya Mungu na kila anachokipenda na kukifanya. Toka alivyowaondoa kwenye nafasi zao, toka alivyowafukuza mbinguni, Lucifer pamoja na mapepo au wafuasi wake ambao ni malaika walioasi, wamekuwa wakipigana kujaribu kuvuruga kila ambacho Mungu anataka kufanya na kila ambacho Mungu anataka kutenda au anatenda, wanapigana kukivuruga. Na wanajaribu kuwashawishi watu wengine wote wasimtii Mungu. Wanajaribu kukushawishi hata wewe mtoto mzuri umwasi Mungu. Ndio kazi yao ambayo shetani na mapepo wanafanya. Sawa? Kwa hiyo uwe mwangalifu, usikubali kushawishika. Sema sidanganyiki. Ehe, usikubali shetani akudanganye. Anajaribu kwa nguvu zake zote kuwadanganya watu ili wasimtii Mungu. Sawa? Na jina shetani linamaanisha adui au mpinzani au mshtaki au mshindani. Ndiyo maana ya neno shetani. Shetani ni adui mkubwa wa Mungu. Shetani hupigana na Mungu usiku na mchana. Anajaribu kuvuruga chochote kinachofanyika na Mungu. Mapepo humsaidia shetani katika kupigana na Mungu. Yanamsaidia shetani katika kuzuia makusudi ya Mungu. Wanajaribu kuvuruga mipango ya Mungu. Wanajaribu kuvuruga mipango ya watu wa Mungu na kuhakikisha kwamba watu wote wanamwasi Mungu hapa duniani. Ndio kitu ambacho wanajaribu kufanya. Sawa mtoto mzuri. Kwa hiyo leo umefahamu shetani alitoka wapi, si ndio? Na umefahamu kazi yake ni nini. Kazi yake ni nini? Lakini pia umejua mapepo yalitoka wapi. Mapepo si majini, si wengine wanasema vinyamkela na majina mengine tu ambayo wanaita mapepo. Umejua yametoka wapi? Walikuwa ni malaika wa Mungu ambao walikuwa wanaishi mbinguni na Mungu, lakini wakamwasi Mungu. Na wameandaliwa nini? Wameandaliwa adhabu. Na wanafanya kazi gani hapa? Wanawadanganya watoto wa Mungu, wanawadanganya watu ili na watu nao wamwasi Mungu wote. Kwa hiyo jitahidi mtoto mzuri, shetani asikudanganye. Sawa mtoto mzuri, eh? Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa somo letu, na nakwenda kukuuliza maswali machache ninayo hapa. Swali la kwanza linasema hivi: ni nani mwenye mamlaka kuu? Ni nani ambaye ana mamlaka kuu? Andika jibu lako. Nani ana mamlaka kuu? Haya. Swali lingine linasema hivi: ni nani alitaka kuchukua nafasi ya Mungu na kutawala vitu vyote? Nani ambaye alikuwa anataka kuchukua nafasi ya Mungu atawale vitu vyote? Ni nani? Andika hapo. Umeshaandika, si ndio? Swali jingine linasema hivi: jina jingine au jina jipya la Lucifer, jina lake la sasa anaitwa nani? Andika bwana. Anaitwa nani siku hizi Lucifer? Haya, umeshaandika vizuri kabisa. Haya, je, wale malaika wengine ambao walimfuata Lucifer katika uovu wake au katika uasi wake, wenyewe wanaitwa kina nani leo? Andika mtoto mzuri. Swali la mwisho. Mungu anafanyaje kwa wasiotii au wanaoasi dhidi yake? Anawafanyaje? Huwa anafanya nini? Mtu yeyote au kitu chochote kinapomwasi huwa anafanya nini? Vizuri. Sasa nikupe majibu ya maswali yote hayo ambayo nimekuuliza. Chukua biki yako uwe tayari kusahisha hapo, sawa? Au baba yako, mama yako, ndugu yako, dada yako, kaka, dada, mjomba, shangazi ambaye yuko pamoja na wewe hapo akusaishie. Swali la kwanza linasema hivi, mwenye mamlaka kuu ni Mungu.
Swali la pili, aliyetaka kuchukua nafasi ya Mungu ni Lucifer. Sawa? Swali la tatu, jina la Lucifer la siku hizi anaitwa Shetani au muovu. Sawa eh? Swali la nne, malaika ambao walimfuata Shetani wanaitwa mapepo. Jisaishie mtoto mzuri. Swali la mwisho, Mungu anafanyaje kwa wasiomtii na kuasi dhidi yake? Mungu huwaadhibu. Mungu huwa anawaadhibu. Haya, angalia umepata mangapi? Kama umepata yote au mawili au matatu au moja. Lakini mimi naamini yote umepata yote, nawaaminia na kuaminia mtoto mzuri, najua umepata yote. Hebu tu mimi nakupigia makofi na wewe jipigie pia makofi. Asante sana. Mtoto mzuri, tumefika mwisho wa kipindi chetu au mwisho wa somo letu. Mimi ni mwalimu wako au Masai, ninaitwa Yohana Simkanga, ni mwalimu kutoka Awana Bible Clubs. Pamoja na walimu wenzangu tunakuletea mfululizo wa masomo haya. Tunakubariki na tunakuombea kila laheri mtoto mzuri, lakini ujitahidi ufuate maagizo ambayo wazazi wako wanakuambia. Usitoke hapo nyumbani kienyeji, usisalimiane na watu hovyo hovyo, unawe mikono mara kwa mara ili kujiepusha na ugonjwa wa korona. Sawa mtoto mzuri? Na pia utumie muda wako mwingi ukiwa hapo nyumbani kujisomea masomo yako ya shuleni na haya ambayo tunakufundisha hapa, sio kuzurura zurura ovyo. Sawa? Basi mimi nikuage mtoto mzuri, kwa heri ya kuonana, tutaonana wakati mwingine. Kwa heri, nikuchumwe. Mwah.